Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Namba 6, anapenda kufuatilia manunuzi yaliyofanywa na mwenzi wake. Koleriki anapenda sana kuangalia vitu ambavyo wenzi wao wananunua na kufahamu pesa iliyotumika, ingawa sio kwa kiwango kile cha melankoli. Maana melankoli sio tu kufuatilia, melankoli anataka mpaka risiti, mpaka ubuyu wa watoto ulionunua barabarani, naomba risiti. Risiti ya ubuyu. Unampa mahesabu melankoli, unamwambia hii ni kula mua. Mua? Risiti iko wapi? Anataka risiti mpaka ya mua. Sasa koleriki yeye anataka mpangilio, anataka kufuatilia matumizi, lakini sio za details kama yalivyo kwa melankoli. Hapo ndipo wanapotofautiana. Wote wanafuatilia, lakini viwango vinatofautiana. Na jambo la saba, ni wawekezaji wazuri, wanaweza kutajirika haraka. Melankoli anao uwezo wa kutajirika ndani ya muda mfupi. Sanguine anatajirika baada ya muda mrefu sana. Melankoli anatajirika within a very short time. Wakati mwingi wanakuwa na bidii sana katika uwekezaji, na anaweza kujikuta anaangukia kwenye miradi na kupata utajiri kwa haraka sana kwa sababu ya uwekezaji. Na jambo la nane, haiba ya koleriki na fedha. Wanaamini sana usalama wa fedha zao upo kwenye mabenki kuliko Mungu. Koleriki pia aamini sana kuhusu Mungu kifedha. Imani ya koleriki iko kwenye mikopo, iko kwenye mabenki, iko kwenye uwekezaji, haiko kwa Mungu. Mungu atafanya wapi? Hapa lazima nitafute mchongo nipate mkopo. Hapa lazima niongee na mabenki. Hapa lazima hela zangu zikae benki. Kwa hiyo watu ambao somo la utoaji huwa ni gumu kuwaingia ni watu wakina koleriki. Kusema wekeni hazina mbinguni, hayo mahesabu koleriki huwa hayamuingii kwa haraka, na wakati mwingine huwa hayaelewi kabisa. Hazina mbinguni, mbinguni hakuna bank slip, nitajuaje balance? Kuna mmoja aliacha kutoa fungu la 10. Kwa sababu kumbuka pia hawa na melankoli wako very close. Alikuwa anatoa fungu la 10, yeye anatunza receipt. Kwa hiyo kwa mwaka anataka kuangalia fungu la 10 ametoa shilingi ngapi. Hey, kidogo alikuwa na kichaa alivyojumlisha receipt, akasema aise, hii unapata Prado kabisa hapa. Yaani hela hii hapa nishapata Prado hii. Hii Prado kabisa mpya from Japan. Yote imeingia kwenye fungu la 10. Akasema kuanzia leo mimi fungu la 10 sitoi. Kwa nini hutoi? Mimi siwezi kutoa. Hebu angalia hii. Huu si mtaji mkubwa kabisa wa biashara kubwa hii. Ningekuwa nimeingiza, nimeinvest hii kwenye biashara, faida yake unajua ingekuwa bei gani? Kwa hiyo ukimwambia sasa usimewekeza mbinguni, haoni risiti, hawezi kuingiza kadi impe balance ya akaunti ya mbinguni, atoi. Kwa hiyo koleriki wana struggle sana kwenye eneo la utoaji kama hawajafunguka. Ila wakifunguka, wakakubali, wakaelewa maana ya kuweka akaunti mbinguni, ni watoaji wazuri sana, kama walivyo melankoli. Melankoli aliyefunguka na kupata certification ya maswali yake akajibiwa, akianza kutoa hakunaga scratch, hakunaga scratch. Lakini mpaka uje umlete kwenye hiyo level ya kufunguka, ya kukubali kwamba ninachokitoa hapa kinahamia mbinguni, it will take time. It will take time. Tofauti na sanguine. Sanguine ni haraka sana Atatoa, atakubali unachomwambia kwa sababu ya haiba yake haraka sana. Kwenye toba, hata kama ni dhambi, unataka kuongoza watu sala ya toba, watu waliofanya uzinzi wiki hii njoo mbele, wa kwanza kutoka atakuwa sanguine kwenda kutubu. Lakini kaiba kama kina melankoli, kina koleriki ni watu wagumu sana. Kwa hiyo tunasema wanaamini sana usalama wa fedha zao na mali zao uko kwenye mabenki, kwenye mikopo, kwenye sakosi, kwenye vikoba kuliko kwa Mungu. Ukimwambia aweke kwa Mungu na vikoba, unachagua nini? Anachagua vikoba, sio Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Uhusiano wa haiba ya flegmatic na pesa. Flegmatic na pesa. Cha kwanza, uhusiano wa haiba ya flegmatic na pesa. Flegmatic wana uwezo mkubwa katika kusimamia fedha na mali, ingawa uwezo huo ni kwa vitu visivyo vyao. Kwa flegmatic uwezo wa usimamizi upo. Ukiwa na store yako, utaki wiziwizi, utaki Mission Town, mpe flegmatic, itakuwa salama. Hata flegmatic ambaye hajaokoka, hii ni natural, hii haitegemeani na roho. Wako wezi ndio najua, lakini hata wale ambao hawajaokoka, unataka pale kazini mtu wa kutunza store, watu ambao ni they are very good storekeepers, wazuri, ni flegmatic, wana uwezo huo. Watunza hazina wazuri wa kutunza hazina za fedha, iwe za vikundi, iwe za vikoba, iwe za nini, watunza hazina wazuri ambao ukiitaka hela yako muda wowote utaipata, ni kwa flegmatic. Kwa sababu flegmatic hata kama analala njaa, hela uliyompa sio yake, haigusi. Ingawa anatembea kwa miguu, ingawa analala njaa, lakini hela hii sio yangu, hela hii ya watu, mwenyewe anaweza kuifuata anytime. Mpe sanguine uone. Sanguine ataila, sanguine ataikopesha, sanguine ataigawa. Ukienda anakupiga saundi, na ukikasirika anaweza akakunasa na kibao na akakupeleka na polisi kwa hela yako. Sanguine. Sanguine sio wazuri kuwa watunza hazina. Sasa tulizungumza pale mwanzo tukasema wanawashwa na wana uwezo wa kutumia hela hata ambazo sio zake bila hofu. Bila hofu kabisa, yani bila guilt. Kwanza ukija kumdai anakushangaa. Hivi wewe una akili timamu? Maelezo yote hayo niliyokupa unataka nini sasa? Ina maana hujanielewa nilichokueleza au vipi? Nishakwambia zimepotea. Sasa ina maana hiyo uelewi. Unataka niongee lugha gani? Maelezo ndio yametosha. Yaani usitegemee kwamba eti atakulipa. Ah, akulipe. Nilikuwa nafanyia counseling mtu ambaye yuko hapa Dar es Salaam, kaka yake yuko kijijini. Sasa yeye ndo anafanya kazi hapo. Anafanya kazi, anamtumia ile kaka yake kijijini ajenge nyumba. Eh bana, sasa hivi tunaanza msingi. Bei gani? Kiasi fulani. Shapata mafundi, mzigo unatumwa. Sasa hivi tumesha iko kiunoni. Mzigo unatumwa. Sasa hivi imebaki linta. Mzigo unatumwa. Sasa hivi tunataka kenchi, mbao zimepanda bei sana. Mzigo unatumwa. Sasa hivi tunataka tuweke bati, hela zinatumwa. Siku anatoka hapa anaenda kuiangalia nyumba. Kwa sababu afadhali sasa hivi kidogo kuna WhatsApp, unapiga picha unatuma. Hakukuwa na cha WhatsApp wala nini. Kwa hiyo anatoka sasa mjini kwenda kuangalia nyumba ambayo ina bati, ina milango, bado tu zile finishing za ndani. Alikuta kiwanja. Kiwanja tu. Hakina tofali hata moja. Milioni 25. Amejibana hapa mjini akasema na akili sasa angalau nyumbani tunayo nyumba tena nzuri. Ramani aliletewa akaiona, kila kitu kilienda vizuri, lakini nyumba haikujengwa, hela hakuna hata senti. Na huyo ni brother wa damu, sio msimamizi wa nje, ni baba mmoja mama mmoja. Undugu uliishia pale. Kwa hiyo waligombana, walikorofishana. Yule bwana alivyoenda kuulizwa akasema, ya nilipata dharura nikatumia, lakini nitakulipa. Sasa lakini ulitumia. Kwani sasa ulitumia wakati unajua nishakwambia nilipata dharura. Sasa unaanza kwa nini? Unataka maelezo gani tena? Nishakueleza nilitumia na nishakwambia hela zako sio kama nimetumia tu, nitakulipa. Sasa shida yako nini? Shida yako nini? Eti jamani, hebu nisemeni. Yaani yeye haoni hicho unachokiona wewe. Hiyo tatizo unaloona wewe yeye haoni. Ndio maana nasema hivi, sanguine na pesa ni nani na chui, paka na nani na chui, panya na paka, panya na paka. Usimweke sanguine na fedha. No. Hatapata, utakuwa na maendeleo. Usimwamini sanguine kwenye fedha. Hana huo mshipa. Sanguine ni kama tulivyosema, anataka zitumike. Investment kubwa atakayofanya sanguine, sio kwamba atazitumia na wakati mwingine matumizi yake ni mazuri akikupa maelezo, ila sio yaliyokusudiwa. Investment ya sanguine haiko kwenye vitu. Investment ya sanguine iko kwenye watu. Sanguine ana invest kwa watu. Ndio maana akija shemeji amefukuza sijui nini kodi ya nyumba nini nini, sanguine anatoa ada ya shule, shemeji akalipe kodi ya nyumba. Anakuja mjomba sijui nini nini, matibabu sijui nini nini, figo imefanya nini, sanguine anatoa hela ya kiwanja ikatibu figo, which is good. Figo na matofali nini afadhali? Hapa kuna figo ipone mtu aishi, hapa kuna simenti, mfuko wa simenti. Ukipima hapo kwa haraka haraka nini afadhali? Kwa hiyo sanguine mwenyewe ndio maana anakushangaa unapomdai. Kwa sababu ndio wewe utumia za simenti, lakini mimi nimeokoa maisha ya mtu. Ameenda kufanyia operation, angalia sasa figo yake iko fiti, jamaa anadunda kwa hela ya ujenzi. Hapo kuna tofauti. Kwa hiyo uwe very very careful unapodili. Sasa tulikuwa tunazungumzia koleriki. Koleriki wao wana hiyo ni tofauti na sanguine. Ni watu ambao nani phlegmatic. Phlegmatic wana uwezo mkubwa wa kutunza. Shida yao ni kwamba wanatunza vya wengine. Phlegmatic hawatunzagi vyao, kwa maana yeye hana. Mara nyingi phlegmatic wengi ni watumwa wa maisha yake yote anayaishia kutumikia watu, ye mwenyewe hana chake.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.